Kwenye moja ya caption waliandika mtagi Mwarabu yoyote aliyokuwepo Tanzania, wakakutagi Nasri Khalfan pale kwenye comment chini. Kwa nini wakutagi wewe na Waarabu hapo kibao Tanzania? Una shida na Simba kaka Nasri?
Mimi kwanza sio Mwarabu.
Wewe ni nani?
Mimi ni kala tu.
Wewe ni kala.
Kala tu, lakini sio Mwarabu. Lakini ile si kama ile kama yani hata wewe wangeweza kukutag pale, si unakuwa tu Mwarabu wa muda ulikuwa na support wale, alafu imekuwa hivyo. Umesema kwa nini wamenitag?
Kwa nini wamekumention pale chini waliposema atajwe Mwarabu? Au na waliposema Simba Sports Club inajenga timu bado inahitajika vitu vingi viendelee ili iende kuwa bora.
Nafikiri ni hivi vitu ambavyo vimeanza kutokea toka mwanzoni mwa season. Watu wa Simba wanahisi kama labda sipendi klabu yao na vitu kama hivyo, lakini nafikiri sio kweli. Hebu waache ushabiki alafu watulize vichwa vyao, waamue kudiscuss kweli football, waangalie ambavyo nilikuwa navizungumza kuhusu Simba toka msimu uliopita mpaka msimu huu. Huo muda ambao umepita hapo, vitu gani nimevizungumza vikaja vikawa sahihi, vitu gani niliwahi kuvizungumza wao walikuwa wanahisi kama sio sahihi na viongozi wao wakaja wakavifanya. Wasikilize kauli zangu, wasikilize kauli za kocha wao pia. Kwa hiyo nafikiri ni kawaida, ni ushabiki. Unajua mtu akiwa anakuambia madhaifu yako mara kwa mara unaweza kuhisi kama huyu jamaa hanipendi au na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini wao wangekuwa wanaangalia game za Simba, na mimi Simba akipata goli hadi nashangilia.
Kwa nini unashangilia?
Mimi nampenda kocha wao kwanza, nampenda Fadlu Davids. Kila ninavyozidi kumuona ndo nazidi kuwa shabiki wa yule kocha. Napenda jinsi ambavyo ana react kutokana na mazingira. Sio kocha muoga. Unajua kocha ukishaiset timu yako hivi na kwa jinsi ambavyo umeiset unaona ishakupa hadi goli la uongozi, unaweza ukasema huu ndio muundo ambao umenipa mimi uongozi, kwa nini ubadilishe? Lakini Fadlu sio aina kocha huo. Tumeona jana hapa ameset timu kwenye 4-2-3-1, timu imepata goli moja. Kuna muda ni kama fraction wamechukua eneo la kiungo, ametoka kwenye 4-2-3-1 amerudi kwenye 4-3-3, ametoa Mpanzu akaingia Mavambo, kwa hiyo katikati kaa Kagoma, Ngoma na Mavambo, akaja kwenye 4-3-3. Dakika za mwishoni akaona nahitaji kuswitch tena, akaswitch akaingia kwenye back 3 baada ya kuingia Chamu akarudi kwenye back 3, kwa hiyo akawa anajilinda na idadi ya wachezaji watano nyuma. Kwa hiyo ni kocha ambaye anabadilika badilika, ni kocha ambaye hategemei mchezaji mmoja. Unaona rotation ambayo anaifanya. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana nafasi mwanzoni mwa season, sasa hivi wamechukua nafasi. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye nampenda, kuona napenda kumuona akiendelea kubaki Tanzania. Kama Simba atakuwa anafungwa atamfukuza. Sasa kama akishinda na ataendelea kubaki zaidi. Kwa hiyo tena mimi kusema kweli, kuna kipindi fulani hapa nyuma kidogo nilikuwa na enjoy kuangalia game za Simba kushinda timu yoyote Tanzania.
Nasri, kwa nini ulikuwa unaenjoy kuangalia game za Simba kuliko timu yoyote?
Si nilishasema, kwanza nilishasema kuna kipindi hadi unajua hata wewe nikukumbusha, unaweza ukawakumbusha washikaji wa Simba. Kuna kipindi hapa Simba alitoka kusare na Coast akafungwa na Yanga. Ukaja kunihoji hapa nikakwambia mimi naona Simba hapo kwenye mwenendo mzuri. Wewe ukahisi kama mimi na nafi kama na nini?
Sio mimi tu, hata wana Simba walihisi una
Yes, walihisi kama na wanafiki. Lakini sasa mimi nilishaanza kuona hii progress ya Simba toka kipindi kile wao wamekata tamaa. Sasa hizi wanavyoshinda mimi wanahisi kama labda wewe jamaa tuachie timu yetu, mbona umebadilika? Mimi sijabadilika. Wao si walifungwa, wao ndo wamebadilika sasa. Wao walifungwa na Yanga, kila mtu akaikataa timu. Lakini mimi ulikuja hapa na sasa kama kweli mimi siipendi Simba, ile ndo kwa nyakati nzuri ya kutumia. So umetoka kudondosha alama 5, alafu wamepoteza kabisa imani. Kila ndo kipindi ambacho mimi ningepiga misumari. Lakini umehoja, nimekwambia kwamba mimi naona kwa mwenendo wao ni mzuri, kocha wao anafanya kazi nzuri, ni swala la time na saizi wanaona. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kubadilika, sio mtu wa kwenda na trend. Kwanza mimi ni Muislamu safi kabisa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho najaribu kukifanya ni kuwa mkweli. Kukosea hiyo mimi ni binadamu, siwezi kusema sikosei. Ambaye hakosei ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nitakosea, lakini wakati najaribu kusema ukweli. Lakini siwezi eti kusema Simba hata kama siipendi, nitakuwa siipendi ni nje ya kazi, lakini ishakuwa kazi, mimi nitajaribu tu kusema ukweli. Kwa hiyo Hao watu wa Simba hata wakijaribu kuangalia series ya mimi ninavyoizungumzia Simba toka msimu unaanza mpaka hivi sasa, hakuna kipindi ambacho mimi nimebadilika. Hata wakati wanafungwa mimi bado nilikuwa na imani na huyu kocha, mpaka saizi wanavyoshinda bado nina imani na huyu kocha. Japokuwa pia tukianza kuzungumzia timu yao inavyocheza pia kuna baadhi ya madhaifu nayaona. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kifanya kuzungumza tu ukweli na uona nikosea basi nakosea kama binadamu wengine.
Nasri, uliwahi kusema Simba Sports Club kipindi cha kwanza anakuwa Simba, lakini hicho kipindi cha pili anakuwa swala kutokana na namna ambavyo anacheza. Jana umeiona ile Simba uliokuwepo unaizungumzia, kipindi cha kwanza alikuwa wa moto, cha pili alikuwepo amepoa. Shida ni nini?
Unajua kwa jana inaeleweka. Jana Simba nafikiri alienda kwa mentality ya kutafuta alama moja. Imani haikuwa kubwa sana kwenye kutafuta ushindi, na hata ukiangalia walivyoanza mchezo muda wote nyuma walikuwa na wachezaji sita wakiwa compact sana. Kwa kwanza waliingia na ile kwamba tusifungwe hapa, tuondoke na angalau alama moja, ikitokea tatu freshi. Ulikuwa unaona muda mwingi mbele kule kwa kuna wachezaji wanne tu, Kibu, Mpanzu, Ahoua na Ateba, na unaona hata goli ambalo limepatikana limehusisha wachezaji watatu tu. Pasi nzuri kutoka kwa Chemaloni, movement ya Ateba katoka kwenye ile eneo la center forward kaenda pembeni ka drag wale ma center back wa Sfaxien, ka flick mpira vizuri, Ahoua kashambulia ile space vizuri sana, goli limepeleka kwa goli zuri sana, perfect kila kitu, lakini limehusisha idadi ya wachezaji watatu tu. Kwa hiyo walienda na ile dhamira ya kujilinda zaidi. Alafu swala la kwamba kipindi kile nilivyosema kwamba Simba kipindi cha pili wanakuwa kama swala, nafikiri ilikuwa issue sio kocha, issue sio kwamba Simba hawezi kuzuia, na issue sio kwamba Simba walikuwa wanaishiwa nguvu, lakini nafikiri ilikuwa ni mentality tu za wachezaji wa Simba. Kuna nyakati kipindi cha kwanza wakishinda goli mbili ama wakipata goli moja walikuwa wanahisi kama game wameshaimaliza. Kwa hiyo walikuwa wana relax, na ndio maana magoli yao mengi wanayofungwa ni kama watu fulani ambao walikuwa washaridhika na kile ambacho wamekipata first half. Lakini sio kwa, kuna baadhi ya mechi Simba hajapata matokeo mazuri first half, wameweza kupush second half. Mfano dhidi ya Mashujaa walipush second half, dakika ya mwisho walipata goli la Mukwala na baadhi ya mechi zingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna kurelax fulani, na hata kwenye game waliocheza dhidi ya Kagera ambayo walishinda 5-2 waliruhusu magoli mawili second half, na hivyo hivyo ni kutoa na mazingira ya kurelax, na hadi kocha wao Fadlu alikizungumza. Kwa hiyo vitu vinaenda na kubadilika, lakini mimi ninachokiangalia huwa naangalia ile trending, alafu napata picha ya nini ambacho kinaweza kutokea mbele. Mfano, unakumbuka kipindi kile nilikwambia hiyo kauli nyakati gani? Nilikwambia wakati Simba ndo anataka kwenda kucheza na Constantine. Na ile game ya Constantine ikaja ikatokea hicho hicho. First half Mohamed Hussein kawafungia goli, Simba anaongoza 1-0. Kipindi cha pili ndani ya dakika 5 ameruhusu goli mbili. Kwa hiyo kipindi cha pili wameenda kuruhusu ule uongozi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kujiswitch off kwa wachezaji, kuna kujisahau. Na nafikiri kocha wao itakuwa kawapigia sana makelele, labda hapa katikati wamejaribu kukirekebisha hicho.
Maandiko yamekuwa mengi kuhusu Jean Charles Ahoua. Wengine wamefika mbali na kusema ukitoa magoli bado Jean Charles Ahoua ni kama anaikaba Simba Sports Club, kwa sababu yeye ni mchezaji anayepoteza mipira mingi miongoni mwa wachezaji. Vipi wewe Nasri, maoni yako kuhusu Jean Charles Ahoua? Ni kweli anaikaba Simba? Ni kweli anapoteza mipira mingi? Na ni kweli anachelewa kufanya maamuzi sehemu ambapo maamuzi yanatakikana?
Unajua kwa mchezaji of course, kwanza siwezi kukubali kwamba eti magoli yatolewe. Bado hiyo itabaki kuwa kama miongoni mwa silaha zake kusaidia upatikanaji wa magoli kwenye set play, free kick, penalty, corner. Ana uwezo huo mzuri. Kwa hiyo huwezi kusema eti tukuondolee hii silaha yako, sio kweli. Hiyo anabaki kuwa nayo, lakini kulikuwa kuna vitu vya kuongeza kwenye game yake. Kwa watu ambao walikuwa wanazungumza kwa kumpush zaidi, kwa kuamini kwamba anaweza aka perform kwenye kiwango cha juu zaidi, na kubaliana nao. Lakini kwa watu ambao wanazungumza kwa kubeza na kwa kuhisi kwamba huwa hamna kitu, mimi hao na sipo pamoja nao. Mimi hata nilipokuwa nikizungumza nazungumza kwa kupush zaidi kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi ya hichi. Unaona lile goli ambalo amefunga jana, zile ni tabia ambazo anatakiwa kuwa nazo mara kwa mara.
Simba washambuliaji wao sio washambuliaji ambao muda wote wapo katikati ya masenta back. Wana Mukwala akiwa uwanjani ataenda pembeni kushoto kulia, Ateba pia ni hivyo. Kuna space inakuwa inapatikana pale. Inahitaji namba 10 aiataki ile vizuri afunge. Jana umeona alivyofanya ile run mara moja goli limepatikana. Lakini toka atue Simba mara ngapi alikuwa anafanya runs kama zile? Sio mara kwa mara, na ndio maana magoli alikuwa anatoka kwenye set play na assist kwenye set play zaidi. Lakini akifanya runs kama zile magoli yatatokea tu. Na bado tena kuna vitu vingine Ahoua kwa inavyoonekana muda mwingi hata Simba ikiwa na mpira kuna muda anajaribu kushuka sana chini kupokea mipira chini sana. Huku chini yupo Ngoma, yupo sijui Okejepha, Kagoma, wale wana uwezo mzuri wa kupasi.